Watoto wa Nabii Sniper, watoto wa Baharia.
Yes, sniper. Yeah.
Nimeona ndani ya mto Jordan watu wanaibuka wakiwa washindi.
Amen. Amen.
Kama baba yako alishindwa, pokea nguvu ya kushinda mara 100 kwa ajili yako.
Yeah. Amen.
Sema fire.
Fire.
Na watu tulizaliwa kwenye maisha ya taabu.
Ndio. Yes.
Lakini Mungu alipotuingiza ndani ya safina, tukaibukia ikulu.
Amen. Amen. Wow!
Yes.
Hey!
Geukia jirani yako mwambie naibukia ikulu.
Naibukia ikulu.
Wewe mshike bega mwambie naibukia kwenye biashara yangu.
Naibukia kwenye biashara.
Wewe mshike bega msukume kidogo mwambie twende naenda kwenye biashara.
Twende naenda kwenye biashara.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Am I communicating this?
Yes, sniper.
Kuna watu wana ndoto kubwa.
Yes.
Lakini zile ndoto zote zimezibwa.
Amen.
Leo zitazibuliwa mto Jordan.
Amen.
Nimeona watoto wangu wanavyoingia mto Jordan kuna shangwe inasikika.
Amen.
Kuna watu wanaroga, kuna shangwe inasikika. Kuna watu wanatambika, kuna shangwe inasikika. Gideon akavuka na watu 300.
Yes, sniper.
Watu wasiokuwa na nguvu wakapokea nguvu.
Amen.
Watu wasio na biashara leo watapokea biashara.
Amen.
Watu wasio na ndoa leo watapokea ndoa.
Amen.
Walioruka juu ikawa hivyo katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu, kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ndani ya mto Jordan nitazaa, nitafanya biashara. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Nitazaa, nitafanya biashara ndani ya mto Jordan. Kwa jina la Yesu nitafanikiwa kila maeneo, nitabarikiwa kila maeneo ndani ya mto Jordan. Kwa jina la Yesu nitamiliki, nitamiliki visivyomilikika, nitakuwa mtu mkuu.
In the name of Jesus. Tikisa mikono yako, tikisa ukizunguka, sema mwenye mikono hii, nitamiliki pesa mashariki, nitamiliki pesa magharibi, nitamiliki pesa kaskazini, nitamiliki pesa na kusini, Sitazuilika na kitu chochote.
Mwenye mikono hii nitamiliki pesa mashariki, nitamiliki pesa magharibi, nitamiliki pesa kaskazini, nitamiliki pesa na kusini. Sitazuilika na chochote.
Tikisa tena mara nne, zunguka, Zunguka tusema
Oh, amen.
Nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa kwa jina la Yesu. Nitamiliki pesa kaskazini, mashariki na kusini na magharibi.
In the name of Jesus.
Amen.
Naachilia pesa katika mikono hii.
I receive.
Huyu mtu aliyekuwa dhaifu wa kutokushika pesa, ninaona ukishika malaki ya pesa, nimeona ukishika mamilioni ya pesa. Aliyeruka juu ashike mabilioni ya pesa.
Amen.
Yes.
Leo tutavuka mto Jordan kwa staili isiyokuwa ya kawaida. Nadhani kuna mtu amekaa hapo ameanza kuroga. Piga makofi na vigeregere kwa ajili yao.
Amen.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Wako wapi watu wanaoshangilia?
Tena Misri naenda kwa Baba. Hey! Wapi kelele mpaka kule nyuma? Sasa ninakutamkieni kama baba yenu kwamba jinsi unavyopiga kelele na kushangilia, kila ukuta mbele yako imeanguka, magonjwa yote yamekukimbia. Sijaona watu wanaoshangilia, laana imekukimbia. Unapoingia ndani ya mto Jordan, nimeibariki maji kwa ajili yako. Utapita majaribu yote, utapita magonjwa yote, utapita laana yote. Nenda kashike pesa. Aliyeruka juu ikawe hivyo. Watu wanaoshangilia. Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Hey! Thank you.
Wow.
Kila mmoja anaingia kwenye haya maji kwa imani. Watu wanashangilia mpaka kule nyuma. Imani yako ikuinue. Imani yako ikuinue mara 100. In the mighty name of Jesus. Studio, wachie tarumbeta, nukisha kitu babu. Twende, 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 twende.
Niambia, siku wana wa Israeli walipokuwa wanavuka, Mfalme Balaki alienda akamwajiri Balaamu, akamwambia watu wanakuja kupita katikati yetu na wana nguvu kutuzidi sisi, hebu njoo ukanilaanie watu hawa. Kisha Balaamu akasema, siwezi nikamlani aliyebarikiwa na Bwana. Baba ameniambia nitoe tamko la kinabii juu yako. Naitwa the Sniper wa Fresh Radi, kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yako, na kutamkia kama baba yako. Baada ya kuvuka mto Jordan, baada ya kuvuka mto Jordan, maisha yako sasa yatakuwa mazuri katika jina la Yesu. Ulivyovuka mto Jordan ukiwa unapiga kelele, maadui zako wote watakimbia mbele zako. Ulivyovuka mto Jordan, Baba ameniambia madhabahu zote za kwenu sasa zitaharibiwa. Ulivyovusha mto Jordan, Baba ameniambia biashara yako itakuwa sasa. Ulivyovuka mto Jordan, na kuambia kama babako, asiye na mtaji atamiliki mtaji, asiye na ndoa atamiliki ndoa, asiye na kazi atamiliki kazi. Ulivyovuka mto Jordan, na kutangazia kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha yako sasa imebomoka. Kila ukuta uliowekwa mbele yako sasa imedondoka. Pita ukafanye biashara, pita ukaingia kwenye ndoa, pita ukatajirika. Sijaona watu wanaoshangilia. Na kutangazia kama baba yako, kazi yako sasa haitaharibiwa, elimu yako haitaongozwa na madhabahu za uovu. Ninakutangazia kama baba yako, ndoa yako haitaharibiwa, watoto wako hawatakamatwa, mume wako hataongozwa na madhabahu za giza. Na kutabiria kama baba yako, kila madhabahu iliyomzuia babako, iliyomzuia mamako, leo imedondoka. Ninakutangazia kama baba yako, huduma yetu haitazuilika. Ninakutangazia kuanzia leo watoto wako atabarikiwa. Ninakutangazia kama baba yako, pesa zako zitakuwa, utajenga nyumba, utaendesha gari, afya yako haitachafuliwa, nyota yako itarudi, mali zako, utajiri wako, ndoa yako, uchumi wako, kesho yako haitakataliwa. Na kufunika kwa mbao za kinabii, mbao za malaika, mbao za madhabahu. Pokea nyota, pokea pesa, inuka umiliki. Na kutabiria kama baba yako, Mungu wangu akupe nguvu zaidi ya adui zako. Mungu wako akupe ulinzi kuliko adui zako. Mungu wangu akupe pesa kuliko adui zako. Mungu wangu akupe kibali kuliko adui zako. Mungu wangu akupe malango 12 kuliko adui zako. Mungu wangu akupe afya kuliko adui zako. Pokea upako kama wa Isaka, alipanda moja akavuna mara 100. Chochote utakachogusa kitafanyika baraka. Pokea upako, pokea pesa, pokea muujiza, pokea ndoa, pokea afya, pokea baraka, pokea mwaka, pokea nyota, pokea nuru. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema, neema imefunguliwa. Watoto wa Baba,
Yes, sir.
unapomaliza miezi 5 na unapoingia nusu mwaka, na kutangazia utamaliza mwaka kwa furaha, utamaliza mwaka kwa miujiza, utamaliza mwaka kwa miradi mikubwa, huduma itamaliza mwaka kwa wokovu, utamaliza mwaka kwa ushindi. Ukiwa na haja ya moyo wako, chochote unachokitaka nimekiachilia katika jina la Yesu, nimekiachilia katika jina la Yesu, nimekiachilia katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea.
Kwamba haya yamekuwa na yamekuwa sawa sawa na nilivyoyanena, na kwa kadiri walivyopiga kelele, mbingu imeshusha baraka zako na maadui zako wamedondoka mbele yako.
Oh, yes. Yes, sir. Yes, sir.
Baba, asante katika jina la Yesu.
We thank you, Jesus.
Nimefanya kile ulichonipa kwa majira haya.
Yes, sir.
Asante kwa kuwa sifa na utukufu ni vyako.
Amen.
Nguvu zote ni zako.
Amen.
Miujiza yote ni yako.
Amen.
Baraka zote ni zako.
Amen.
Hawa ni wanangu.
Amen.
Nimewafunga kwenye ukuu.
Amen.
Nimewapandisha madaraja 12.
Amen.
Wameenda kama jeshi la Israeli mbele ya mfalme Balaki.
Amen. Amen.
Hata alipomkodi mganga wa kienyeji Balaamu, Balaamu alipoangalia katika ulimwengu wa kiroho, alisema ninawaona hawa, nyota zao zinaonekana.
Amen. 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 Amen.
Nimeachilia nyota za watoto wangu zionekane. Mtapinga, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Tabia mbaya. Ah, ah. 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 Tabia mbaya. Hiyo ni kubwa kuliko. We call it mashangilio.
Walizoea kuona nateseka na majina mabaya wakanipa. Kweli nilikinywea kikombe cha maneno yao, mimi nikonde. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote. Nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu si mwachio. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Wakiona mwanzo, Mungu anapanga mwisho. Futa machozi, usiogope vitisho. Wanayo maneno, Mungu analo neno, naye atajibu na watasaga meno. Ni kweli leo umepanga, kesho tajenga. Zidisha nawe kuomba, kesho tapanda. Walipata kiwanja wakajenga kibanda, nyumba utakayojenga mpaka takonda. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote. Nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu si mwachio. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Shika. Twende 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 twende, changamkeni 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 jama, changamkeni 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 nyie, changamkeni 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 tena. Si walisema, si waliongea, hatufiki popote, walisema hatufiki popote, Walisema wale, si walisema? Asa hapa wapi? Hapa wapi? Sasa hapa wapi? Hapa wapi? E jamani wapi? Hapa wapi? Hapa wapi? Hapa wapi? Kama unampenda Yesu piga kelele kidogo. Piga kofi moja kwa Yesu wetu, makofi mawili kwa Yesu wetu, makofi matatu kwa Yesu wetu. Cheza mbele za Bwana. Tunaenda kushoto, kushoto, tunaenda kushoto, kushoto, tunaenda kulia, kulia, tunaenda kulia. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Hey, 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 hey.
Wow.
Hii ni madhabahu ya vibe.
Wow.
Tukifika mbinguni sitatabiri. Yupo nabii mkuu.
Oh, yes.
Mimi nitakuwa na msifu.
Amen.
Na ukiingia hapa na ugonjwa wowote, kama ulikuwa unavuka nasi kwa imani, una ugonjwa wote, nenda kapime, utakuta umeisha.
Yes, sir. Oh, yes. Amen.
Piga kelele, sema Gathering of Eagles na Eagles Television.
Gathering of Eagles na Eagles Television.
Gathering of Eagles na Eagles Television.
Hatuamini katika kushindwa,
Hatuamini katika kushindwa.
Hatuamini katika kushindwa, maana
maana tumeshinda kabla ya kushinda.
Maana tumeshinda kabla ya kushinda.
tumeshinda kabla ya kushinda.
Baada ya kumaliza wimbo huu, ulikuwa na tatizo lolote?
Wow. Oh, yes.
Kuna watu wanaroga humu ndani.
Haya.
Natangaza hilo tatizo limewezekana.
Amen.
Sijaona watu wanaoshangilia.
Amen.
Piga kelele, sema hatuamini katika kushindwa.
Hatuamini katika kushindwa.
Kusanyiko la matai. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea. Hauzi bilionea, bendera ya ushindi itapepea. Hauzi bilionea katu hatutoregea. Gathering of Eagle, Eagle, bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Kiboko wa wachawi hana mchezo, anawavuruga vuruga vuruga. Si waliloga kwa kuchutama, nasi tutachutama. Si waliloga kwa kutoa sadaka, nasi leo tunatoa. Ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane. Gathering of Eagle, Eagle, bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Twende sasa, sema, cheza, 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 mpaka chini, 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 mpaka chini, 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 mpaka chini, chini. Si waliloga kwa maneno, nasi leo tuna neno. Waliloga kinyume nyume, nasi leo kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Kwa jina la Yesu, kinyume nyume, kinyume kwa jina la Yesu, kinyume nyume, kinyume, kinyume nyume, kinyume, kinyume nyume. Si waliloga wamekaa, nasi tumekaa. Waliloga kimbelembele, nasi leo kimbelembele.
Woyo.
Waya, waya, waya.
Woyo, woyo, woyo.
Waya, waya, waya.
Geukia jirani yako mwambie umetisha babu.
Umetisha babu.
Wa mpenzi wangu mtazamaji, hii ni madhabahu ya Vibe.
Wow.
Na leo ilikuwa ni celebration part 2.
Amen.
Na hii ni madhabahu ambako ngoma inapigwa usiku na mchana.
Yes, sir.
Na mbingu inaitika kwa ajili ya watu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki, asante kwa kuabudu pamoja nasi.
Amen.
Kila mmoja akamata simu yako. Asante. Mungu akubariki uliotuangalia kupitia YouTube, Facebook, Instagram na TikTok na Eagles Television. Bila shaka mmebarikiwa na tuko pamoja sana. Endelea kufuatilia Eagles Television.